Mimi nataka niulize ndugu yangu Mheshimiwa Didmus Barasa, wewe najua unatembea humu humu, wewe ni rafiki yangu, unatembea ukitafuta kiti chako. Tafuta kiti chako, lakini wachana na Eugene kabisa.
Hata nyinyi mkipima, mimi akili yangu inafanana na hii kama hii ya Peter Salasya hii. Ndio mimi naambia huyu Salasya, hiyo bangu unavuta ifanye kazi Mumias East, si hapa Bungoma.
Lakini vijana nawashukuru. Mmemuita El Chapo. El Chapo is a title for one of the top mafias in this world. The top mafias in this world. And it's true. Every country has some mafia.
Wale ambao walikuwa wanatupwa nje na wakina Peter Salasya hapa wamenifanya maneno. ODM wakanitoa kwa viti, wakaacha akina Didmus hao walioachiwa hao wako ndani. Lakini sisi tuko pale na tumesema hatutashtushwa. Nimeona saa hii amekuwa pale kule Manzoni, anasema ati ya kwamba anataka ati kupigana ndani ya serikali kuleta mabadiliko. Huyo ODM ule mwenye handshake, handshake owner, yaani kila wakati ni kwa handshake, ni kwa handshake, ni kwa handshake, ni kwa handshake, na anatesa watoto wenyewe. Mimi nashangaa, anasema ati sasa tunataka tuweke, ati sasa tubadilishe nchi ya Kenya tukiwa ndani ya serikali. Na mimi nataka nimuulize wewe, wakati ulichaguliwa na wakati ulianguka kura, ama sijui ni kuanguka ama uliibiwa sijui, ulikuwa 2017 ukaenda handshake, mambo ya reforms ukakula ukanyamaza. You never talked about those reforms until sasa serikali ya Ruto imekuja, sasa unaingia tena unataka kusema ya kwamba unataka kutengeneza pale. Wakati wameingia katika mambo ya mazungumzo, wakachukua wale watu kina Oparanya walikuwa pale. Wakina Oparanya walikuwa finance planning minister, walikuwa hata wameambiwa finance minister. Wakati sasa wanapata nafasi kupitia kwa Gen Z, wanakuja anachukua nominated, just a mere nominated MP, na anaweka akawekwa treasurer. Na Oparanya mwenyewe alikuwa anaambia anamfukuza yeye, anaweka kwa Fuliza huko. Anachukua budget amepeleka huko. Sisi kwa hawa, hata watu wetu wa kutoka huko wa Uluyani hakuna. Na anabagain anasema sisi tuko ni kama watu wako wa kutumika na kwenda. Ndio tumesema mara hii lazima tutembee pamoja. Na tutaki kusikia kitu inaitwa ODM in entire Western Kenya kabisa. Mimi nataka niulize ndugu yangu Mheshimiwa Didmus Barasa, wewe najua unatembea humu humu, wewe ni rafiki yangu, unatembea ukitafuta kiti chako. Tafuta kiti chako, lakini wachana na Eugene kabisa. Kwa sababu wewe unatembea hapa, oh, Eugene alikuwa waziri wa fulani nini, akufanya nini? Hiyo haitakusaidia. Mimi alikusaidia, akusaidia jamii. Those are not going to guarantee you to be the governor wa hii jimbo hii. Hii inakwambia sera ambayo unaenda kuambia watu wako. And that is what I want you to be. Kwa sababu usipofanya hivyo nitakuja mwenyewe na nitakukataza. Tumeelewana? Na hiyo ndio safari ambayo tunataka twende. Mwisho, mimi nataka niwaulize ya kwamba wakati tunapoanza hii safari tunasimama imara. Na Mheshimiwa Eugene, wewe usimame imara pale, usiungane na huyo mtu. Asikuje kuambia tena mrudi pamoja, mwende muungane kule. Anza safari ya president, saa hii udeclare hapa na sisi tutakusupport. Na hii tutaenda mbele. Hii kelele ya watu wadogo wadogo hawa wachiana nao. Hata mimi niko ligi nyingine, Didmus mimi ni mkubwa kuliko yeye. Sasa hata usishughulike na mambo yake.
Ningependa kumuomba Didmus wakati unakuja, najua watu wanakupenda sana sana, ukimaliza we uondoka na watu wanakufuata. Na kusihi ukimaliza ukae chini mpaka tumalize sherehe ndio uanze kutoka. Asante.
Sawa. Unajua sisi wote wanasiasa huwezi sema kwa mkono moja. Unasema wewe Didmus heshimu kiongozi fulani na wewe hauniheshimu. Hata nyinyi mkipima, mimi akili yangu inafanana na hii kama hii ya Peter Salasya hii.
Ndio mimi naambia huyu Salasya, hiyo bangi unavuta ifanye kazi Mumias East, si hapa Bungoma. Ati atalitandika. Yeye anaweza tandika mimi hapa? Sisi tufanye siasa ambayo ni ya heshima. Tufanye siasa ambayo inapeleka watu mbele. Siasa ambayo inapatia watu matumaini. We should differentiate between political theatrics and the politics of development that will make a difference in the Kenyan people. That is what we should do as a Kenyan people. Mimi nafikiria kanisa mumefanya maombi yote ya kufukuza shetani. Na shetani ni kama alihama hii Kenya. What we need to do as a church, we need to begin to pray for every leader so that we begin to be responsible about what comes out of our mouth. What comes out of our mouth should be calculated, should be something that your audience will go home with some optimism that our leader has said something that will improve their life. Jambo yangu ya tatu, sio mimi ambaye nilileta serikali. Wakenya wote from 1963 wakati tulipata uhuru ndio waleta serikali, kwamba Wakenya wakuwa wanapiga kura ya kuchagua serikali. Wakenya wamekuwa wakifanya hivyo up to date. Mpaka leo serikali ambayo iko ni ya Kenya Kwanza. Na mimi nikiwa mjumbe ya Kimilili, Mheshimiwa Jaka will tell you that a member of parliament, you have got two different types of responsibility. Number one, you have an individual responsibility of developing your constituency and the people that put you in that place. And you also have a collective responsibility as parliament. Sababu what happens in parliament, wewe peke yako huwezi ukabadilisha. Parliament is a game of numbers. Hata Mheshimiwa Eseli ameongea hapa kuhusu maneno ya walimu ya TSC kupewa barua. Mheshimiwa Eseli, I served with him in the 12th parliament. Na yeye alikuwa mdosi. He was the deputy minority whip. Alikuwa na gari ya serikali ya GK. Alikuwa mkubwa kabisa. Zile barua ambaye amesema hapa serikali inapatia wabunge, yeye akiwa deputy minority whip alikuwa anapatiwa barua mingi kuliko yangu. Wakati hiyo hakuwa analalamika. Saa hii akiona mimi napatiwa analalamika. Analalamika vitu gani? Ile kitu ambayo tunataka tuombee hii Kenya hii isonge mbele is we should not be dishonest. That when you are not the one benefiting, you become honest. When the other person is benefiting, you become dishonest. That is something that also we need to change as a country, as a government, and as a people. Jambo yangu ya mwisho. Mimi, unajua ile Kimilili na Tongaren ilikuwa constituency moja. Na mimi niambie watu ya Tongaren, mimi niko na heshima kubwa sana kwa viongozi wote. Wakati mwingine ukiona mimi nikitaja mtu, it is because I'm also defending myself from unfair accusation that those who work with them label me. Sababu mimi ninatafuta kiti ya governor ya Bungoma. Mimi ni sahi ni mjumbe ya Kimilili. Siwezi ngojea watu tu wakuje wanitoe kwa kiti kama msichana ya kuolewa tu ya kuchukuliwa hapa na kupelekwa kwenda. I have to defend myself. And we have to be factual. We have to tell the people the facts that will take our people forward. Kwa hiyo, na mimi nafikiria, kwa sababu hata kama wewe ni bishop ama pastor, Mungu amekupatia nafasi ya kufukuza mapepo. Kama umeshikilia hiyo nafasi ya bishop ama ya pastor, na wakati yako mapepo hujafukuza mapepo, alafu hiyo kazi ikwishe, alafu baadaye ukae miaka 5 useme tena unataka urudi ndio uendelee kuwa bishop, ati ndio ufukuze mapepo, mapepo haitaenda. Hata wewe mwenyewe mapepo itakuingia. Wakati wajumbe hawa wote, kina Mheshimiwa Jack, Mheshimiwa Salasya, hawa wajumbe wote wa DAP, wakati wanalemea sisi watu ya Kenya Kwanza, wanasema tuko na Musalia Mudavadi amelala usingizi, tuko na Wetangula hatumii nafasi yake kufaidisha jamii. Mimi nikiwakumbusha tu kwamba hata nyinyi, huyu Eugene Wamalwa ambaye ni party leader wenyu, alikuwa waziri wa maji, waziri ya justice, waziri ya majeshi, na hakuna kitu alifanya Bungoma. That is not abusing him.
I'm just saying the truth. What is there? Na hawa wananchi hawa si ati ni wajinga. Wakati Waziri Eugene alifanywa Minister for Water, hii akiwa party leader wa New Ford Kenya, New Ford Kenya ilifanya resolution, wakaungana na Jubilee wakati hiyo, ndiyo akawacha New Ford Kenya kwa mikono ya new party leader Ken Lusaka. Hiyo ndiyo wakati pan paper hii iliuzwa. So Mheshimiwa Jack, hii pan paper, makaratasi ya kuuza, signature ya Eugene Wamalwa, party leader wako, iko kwa hiyo makaratasi. We have to say things the way they are. Na kwa vile mumekuwa na wasiwasi ati mimi nikimaliza nitaondoka na wananchi wanifuate, wacha leo nikuwe na heshima kwa marehemu, sitaondoka, nitaketi chini. Mungu awabariki sana.
Kwa wale ndugu zangu ambao tumechaguliwa, nawaomba tu tuwafanyie wale watu walituchagua kazi. Ile disease ambaye inaua sisi ni hero worshiping and sycophancy. Wewe umechaguliwa na raia na unaenda kuenda kuabudu mtu mwingine. Wakati wanaleta policy zinaumiza watu, watu wetu wanasema yes. Wakati wanasema Nzoia Sugar wanauza, watu wetu wanasema yes. Wanapandisha ushuru, walimu na hao watu wako na payslip hawana pesa, watu wetu wanasema yes. Sasa hivi tuko na mnyama anaitwa SHA, sijui shi, sijui sho. Hiyo kitu haifanyi kazi. Serikali ilisema watu watalipa shilingi 300, lakini wakati unaenda kuapply ati wanakupigia hesabu, wanasema we ni wa 850, we ni wa 1000. Kwa nini? The government cannot do business with the people. Watu wanaumia, alafu kila mtu anasema ni mbaya, ati tuendelee, tutatengeneza hapo mbele. Maneno ya afya, maneno ya matibabu sio mechanical. Sio kama gari utasema imeharibika, wacha nijaribu nifike Webuye. Hiyo ni maisha ya watu. Ukicheza mtu atakufa vile ndugu yetu amekufa hapa. Na ndio tunaambia serikali, wacha kupioneer maisha ya watu. Wale waliuza Pan Paper ndio wale wanataka kuuza Nzoia. Na mimi kwa niaba ya watu wa Bungoma, hiyo haitawezekana.
Asante, asante, asante. Thank you very much. Nenya sime babunge befwe khuniko bakhaloma. Nembara omwami Didmus, basye bamuchibile, semuchiba tawe. Yuno ali nga omwana wase kisiasa, sembingana naye ta. Lakini sio Jack abolele, hata nawenya khubeya, you should lie with some intelligence. Do some research. Who was the governor of Bungoma? Who was the senator of Bungoma when Pan Paper was sold? Which date did Wamalwa join cabinet? Check your... Of course, we had a minister from Bungoma, but it was not Eugene Wamalwa. Check your records. Nisio khubola saa hii niye khwolile, lazima khupanile wananchi, khupanile bandu befwe, khukhapanile omundu ta. Luno luri khunende omundu wa Zakayo musibala sia Kenya. Omulebe yuno, in the whole of Africa, he has been ranked as the most corrupt president on the African continent. Musibala siosi, ba president bosi babele Africa, babele Asia, babele America namwe Europe, he has been ranked the second most corrupt president, only after Assad of Syria. Mala nolola khwama nabukula bwami, yale walikuwa wanafanya wakati wa YK92, wakifanya madeals, mali ya umma wakipokonya Wakenya wakiuza, wameanza kufanya hivyo tena. Yeye akiwa Bungoma hii akitafuta kura, alisema nyuma ya siku 100, akiweka mkono chini baada ya kushika Biblia, ataleta mashine mpya Nzoia, atalipa wakulima, atalipa wafanyikazi. Hayo ndio aliahidi. Sasa ako anasema, "No, no, no, Nzoia tunataka tuuze ama tufanye leasing ama tufanye privatization." Sisi kama DAP tumeenda kotini. Last year walipo advertise Nzoia, tukawaambia hamwezi mkauza Nzoia bila idhini ya watu wa Bungoma.
Public participation must be constitutional right of every Kenyan, including Kenyans of this county of Bungoma. Sisi tulipata orders kusimamisha last year and bakusia Nzoia mwaka kwa welo. Mwaka huu vile Mheshimiwa Wamboka amesema, wameenda kotini kutoa ile kesi yetu. Immediately the day kesi yetu ilitolewa is the same day wameadvertise Nzoia Sugar Company iko inaenda kuuzwa. Efwe khwenya bandu befwe, badala ya khupana fwe bene khufwe bene, khakhupanila abandu befwe. Na hii inawezekana kama hawa wabunge watashikana, waambie Bwana Zakayo, kamalova ka Nzoia, this was ancestral land, kamalova ke bakuka befwe, sakhulafukila mukusie tawe. And it's not just Nzoia. Mashamba yote ya prison sasa yako nauzwa. Ukienda mashamba yale yako kule ADC Kitale, wako wanapanga kuyanyakua. Bomas of Kenya ndio hiyo inaenda. KICC ilikuwa inauzwa, tukaenda kotini kusimamisha. So nenya mbasaye Jack, I'm very proud of you, sababu wakati Zakayo amekuja Nzoia, you are the only member of parliament ulisimama ukaambia Zakayo kuuza Nzoia tawe, kukodisha Nzoia tawe, kuprivatize Nzoia tawe. And it's because of this that Zakayo aliwachana na Nzoia. Luno luri khakecha lundi. Khemuungane, stop Zakayo, because if you do not stop Zakayo, there will be no country left. Lino khembasabe ngenywe bawakilishi be bandu ba Bungoma. La pili, nataka niwaambie, Zakayo ana njia ya kuua vyama aweze kubaki na chama chake cha UDA peke yake. Ameanza na kumeza ANC ya Bwana Mudavadi. Ukiangalia leo kwenye gazeti rasmi la serikali, wametangaza chama cha ANC kilichokuwa cha Musalia Mudavadi sasa is officially dissolved. Na yeye ni dikteta, ameambia Mudavadi, either uingie UDA ama you take off. Ata omwami Wetang'ula niye kekhalile muliano ba Ford Kenya, kekhalile litakho lilala busa. Ese naloma lino mubaliuli, baliuli bano baliulanga. Na khuli Lutonyi nabola Wetang'ula ndi, nabolele omundu wa Riggy G ya kwamba kuna ngamia imetoka huko imeingia kwenye hema la serikali. Na hii ngamia ikiingia inaingiza kichwa, alafu shingo, alafu nundu, alafu miguu. Mwishowe wenye hema watafanya nini? Watatoka.